Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright. Bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mashine mpya ya kazi kunako klabu ya Da Young Africans almaarufu kama Yanga Sport Club, wenyewe wakipenda kuita timu ya wananchi. Taarifa ikieleza ya kwamba Fiston afanya balaa mazoezini. Fiston afanya balaa mazoezini. Kivipi mshambuliaji huyo ameweza kufanya balaa akiwa mazoezini pale maeneo ya Kigamboni? Niweze kusitu uweze kusonga na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa taarifa hii nzima. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa unaambiwa ya kwamba mshambuliaji mpya wa Yanga, hapa namzungumzia yule kijana Fiston Abdul Razaki, raia wa Burundi, amefanya balaa la hatari mazoezini katika kujiandaa na mechi za mzunguko wa pili kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga ikiwa kambini pale maeneo ya Avistown Kigamboni jijini Dar juzi Ijumaa iliweza kumpokea nyota huyo aliyetokea kwao Burundi akijiunga na timu hiyo baada ya kukamilisha usajili wa dirisha dogo. Katika usajili wa dirisha dogo, Yanga mbali na kumsajili Fiston pia imeweza kumnasa beki mzawa. Hapa namzungumzia yule kijana Dickson Job, beki huyo ambaye anacheza nafasi ya beki wa kati, ambapo walikuwa wanakipiga kunako klabu ya Mtibwa Sugar pale maeneo ya Morogoro, na beki huyo pia ameweza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hapa nazungumzia Taifa Stars. Pia Yanga iliweza kukamilisha usajili wa Saido Ntibanzokiza, raia wa Burundi, ambapo kwa upande wake yeye aliweza kupenya moja kwa moja kunako kikosi cha Mrundi Cedric Kaze, na ameshaweza kucheza michezo mitatu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo mchezo wake wa mwisho kunako ligi kuu ya Tanzania bara ni ule mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons kabla ya kuibukia pale maeneo ya Zanzibar, ambapo walienda kucheza mashindano ya Mapinduzi Cup na Yanga wakatwaa taji hilo, na penati ya mwisho ilikuwa ni ya Saido Ntibanzokiza, ambapo ndo aliweza kuwapa Yanga kombe hilo la Mapinduzi Cup. Baada ya juzi Ijumaa kuwasili hapa nchini na kutambulishwa rasmi, akaingia kambini moja kwa moja, kisha kwa siku ya Jumamosi akaanza mazoezi na nyota wenzake, ambapo wapo kunako kikosi hicho cha Young Africans wakiongozwa na beki wao Lamine Moro. Pia wapo nyota wengine kemkem ndani ya kikosi hicho kama Carlos Carlinhos, Haruna Niyonzima, Faruku Shikalo, Saido Ntibanzokiza na Dickson Job pamoja na nyota wengine wanaounda kikosi cha Yanga Sport Club. Siku ya kwanza mazoezini, inaelezwa kwamba jamaa huyo alifanya mambo ya hatari, ambapo mtu mmoja kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo ni kwamba ufundi wa Fiston ni balaa tupu, ambapo Fiston amekabidhiwa jezi namba 7 ambayo ilikuwa inavaliwa na Mapinduzi Balama ambaye hajatengamaa kiafya na anaendelea na matibabu. Alikuja Ijumaa na kutambulishwa kwa wachezaji, lakini Jumamosi alianza mazoezi na amekuwa akiwashangaza wachezaji wenzake kwa namna alivyo na uwezo katika umiliki wa mpira na utoaji wa pasi. Nikimnukuu alisema kwamba anaonekana kuwa mwepesi na ana maamuzi ya haraka akiwa na mpira, jambo ambalo litakuwa na matokeo mazuri kwetu ligi itakapoendelea pamoja na mashindano mengine. Hivyo tunasubiri ligi iendelee, kijana auwashe moto. Hivyo tunasubiri ligi iendelee, kijana auwashe moto. Hayo sio maneno yangu, Ni maneno ya mtoa taarifa huyo. Sasa moja ya chombo cha habari hapa nchini kiliweza kumtafuta meneja wa Yanga Hafiz Saleh kuelezea maendeleo ya kambi yao. Kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa ni wachezaji watatu tu ambao wanaendelea vizuri na program zao ambao ni Yakube Sogne, Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Job. Wengine ambao hawapo ni wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo nyota hao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kisiki ambaye anacheza beki wakati kunako klabu hiyo ya Young Africans, yuko Faridi Musa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo, yuko Feisal Feitoto kiungo wakati wa timu hiyo, yuko pamoja na Deus Kaseke. Kuhusu mchezaji Fiston tayari ameanza mazoezi na wenzake. Wakati huo Fiston naye kwa upande wake aliweza kufunguka namna alivyopokelewa ndani ya Yanga pamoja na mipango yake, ambapo Fiston aliweza kufunguka na kusema kwamba nafurahi kuona nimepokelewa na mashabiki wengi sana. Kwangu mimi ni jambo geni, hivyo nimeona jinsi gani wanayanga walivyokuwa na upendo mkubwa kwangu, kitu ambacho ninaamini nina deni kubwa sana kwao, hivyo naahidi kuwatumikia vizuri, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mengi nikishirikiana na wachezaji wenzangu ambao naamini wataweza kufanya timu kuendelea kuweza kuongoza ligi, ikiwa ni pamoja na kutoa ubingwa msimu huu. Kwa upande wa Engineer Hersi Said aliweza kupigilia msumari wa mwisho kunako jeneza na kueleza ya kwamba mipango yao katika mzunguko wa pili wa ligi bara, ambapo mkurugenzi wa uwekezaji wa JSM na mjumbe wa kamati ya usajili Yanga Engineer Said aliweza kusema kwamba tumekamilisha kwa kiasi kikubwa mipango tuliyokuwa nayo kabla ya kuanza msimu huu, ambapo shabaha yetu kubwa ilikuwa katika maeneo matatu ya utawala bora, idara ya ufundi iliyodhabiti na wachezaji wa kiwango cha juu. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba kazi hiyo tumeikamilisha kupitia usajili bora wa wachezaji na kuajiri makocha wenye viwango. Tayari matunda yameanza kuonekana kupitia ubingwa wa Mapinduzi na mwenendo mzuri kwenye ligi. Tunashukuru Mungu katika hilo, na wakati huu tumebaki na lengo moja tu la kuhakikisha tunaibuka mabingwa msimu huu. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said akieleza kiu yao kubwa na ushindi wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe ambalo linashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, klabu ya Young Africans wataweza kuwapokonya klabu ya Simba kombe hilo? Niweze kusitu uweze kuniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na comment yako bila yana yoyote. Pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeshakwisha subscribe channel hii na kuweza kunisikiliza, na kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.